Mimi ni bibi ya pastor. Tulikuwa tumekuja huku kuvunja madhabahu ya kwetu. Kwetu tumezaliwa watoto 12. Wasichana wakiolewa huwa hawakai kwa ndoa, wanatoka.
Wanatoka.
Pia wanaume wakioa, wanaume wake wao wanaenda. Alafu naotanga nikiwa shule. Hiyo madhabahu ya kutolewa imekuja hata kwa msichana wangu, alioleka na akatoka. Pia hiyo ndoto ya kuota nikiwa shule, kijana yangu ako university, anamaliza mwezi wa 4 na anaotanga akiwa primary. Sasa leo ndio pastor ameniambia tukuje tuvunje hiyo madhabahu juu itafuatilia watoto wetu.
Chukua mizigo yako. Kasirika. Si ukasirike. Who are you? Who are you? Nani wewe? Si ukasirike. Kasirika. Kasirika. Who are you? Nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Nani wewe? Utaongea?
Hawataendelea.
Eh?
Hawataendelea.
Hawataendelea. Wewe ni nani?
Anajifanya yeye ni mwombezi.
Na hutaki?
Anakuja kuombea mama yangu.
Eh.
Hata nimemkataza kukuja nyumbani.
Eh. Eh.
Atakuja.
Hata kuja.
Mimi ni ndugu yake mkubwa.
Wewe.
Babu yake.
Ehe.
Tunasema ataendelea.
Hataendelea.
Ataendelea. Hata tumewakataza.
Okay. Eh.
Hawatakuja nyumbani.
Hawatakuja.
Wanajifanya wao ni waombezi.
Na hamtaki.
Waombe nani?
Hamtaki.
Wanaombea mama yangu.
Eh.
Na hawatamwombea.
Funga mdomo, piga nduru uende. Una mizigo? Una mizigo? Una mizigo mingi?
Anaendelea kuliko sisi.
Eh?
Kwani yeye ni nani?
Hautaki?
Hapana.
Haya, chukua mizigo yako, elekea kuzimu. Piga nduru uende. Piga nduru uende.
Watoto wake waendelee.
Piga nduru uende. Piga nduru uende.
Kwani yeye ni nani?
Hautaki. Kula hii moto. Kula hii.
Mbona wetu hawaendelei?
Kula hii moto. Kula hii moto.
Mbona wana wetu hawaendelei?
Shauri yako. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Kimbia kuzimu, kimbia. Kimbia kuzimu. In the name of Jesus. 1, 2, 3. Hey, hey. Sogea hapa mama. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ibariki maneno yao na uchawi na madhabahu hazitaniweza.
Nibariki maneno yao na uchawi na madhabahu hazitaniweza.
Kuanzia leo mimi ni komanda wa Yesu.
Kuanzia leo mimi ni komanda wa Yesu.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Toka kwa hiyo kuhangaika yao. Pokea neema ya Bwana Yesu, grace of Jesus. Shh. Endelea. Ndoto zimebadilika. Ndoto zako zimebadilika. Ndoto rashatakaba yakatashi Yeshua, Yeshua, in the name of Yeshua. Thank you. Bwana yake yuko wapi? Sawa, uko wapi?
Pale kwa Ruben.
Oh.
Hapo ndio tuko na kanisa.
Eh.
Sasa mke wangu tangu nimuoe, nilikuja nikachunguza nikaona kuna madhabahu. Siku moja nikimuombea akaanguka chini kwa kanisa.
Eh.
Nikamuuliza, wewe nani? Mimi ni ndugu yake mkubwa. Hai, uko na nini? Kaniambia niko na ufalme hii. Kwa jina la Yesu kavunja hizo ufalme. Sasa kutoka hapo simu zikapigwa nyumbani kwao. Mimi nisikanyange hiyo boma.
Oh, wewe.
Nikiwa na yeye. Sasa kati ya masista zake wako sita, vijana ni sita kwao sasa. Lakini wakiolewa wanatoka. Saa hii tuliwekewa curfew ya kanyanga kwa ile boma, Apostle.
Wewe.
Mimi na yeye tulitengwa kwa ile boma. Lakini mama yake ni mzuri, anatupenda na akanifanya mimi pastor yake.
That's okay. Akuje kwaje? Mama yake akuje kwako kutembea ni sawa.
Mama yake anakujanga tunampea.
Mnampea. Yeah.
Sasa juzi nikamwambia mama, nasikia kupeleka kitu kwa apostle.
Eh.
Nasikia kupea apostle kitu. Maana sasa mafuta yake ni kubwa, mimi niko kijiji, anainua hata kama na neno moja.
Oh, kijiji kule.
Sasa tukakusanya, tumekuja na ngiri 600 na 100.
Hiyo amejaribu sana.
Tukaweka hapa kwa madhabahu wakati umesema, tukaweka tu.
Hiyo ni nyingi. Mukuru kwa Njenga, hiyo ni nyingi sana.
Kaambia Mungu atubariki.
Padeni pale, chukua hiyo maji moja moja. Mama chukua moja, maji moja. Enda kila mtu yake. Na uchukue kamfuko hiyo kamoja kana maharagwe, I think. Chukua moja.
Mama, chukua maharagwe, teremka nayo, enda upike. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake, sababu akishamuigia sasa hawana njia nyingine. Hata we una bahati, unapendwa na mama yake, wengine hawapendwi na hata na mtu yeyote. Ushaoa msichana, kabla uoe mlikuwa marafiki. Ya sawa, kama ushamalipa wasichana, thank you.
Shawalipa.